Yasingeandikwa kwenye Biblia hiki kitabu sina kita cha Mungu hiki.
Ni neno la Mungu.
Tunaita neno la Mungu. Kwa hiyo mengine neno la Paulo. Haya, 7 mstari wa 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13 anasema, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Anasemaje? Ndiyo.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke.
Akiondoka na aondoke.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, Lakini Mungu ametuita katika amani.
Hafungiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sisi wengine, sisi wenye akili za haraka haraka, tukimwangalia yule mwanaume tunaona ameruhusu, amesafiri huyu anavyotaka kusafiri. Utafikiri Samu kwa ng'ombe. Ameruhusu asafiri anavyotaka kusafiri, amefanya huduma za kila aina za huduma zote, kama na manyoya ulikula huko huko sawa, huduma zote amefanya kwa huyu. Hatujawahi kuona yule mtu wa Mungu akionyesha namna za kwamba ana vita na yule mtu. Kafika mahala kaanzisha kanisa, akasema nina wito wangu peke yangu. Wito haviingiliani. Wito haviingiliani. Wito wa mwanaume na wa mwanamke ni tofauti. Kitu ambacho wito ni mmoja. Nyie ni mwili mmoja. Wito ni mmoja. Hata kama mmeanzisha makanisa tofauti, lazima kila mmoja awe na impact fulani kwenye kanisa hili na kanisa lile. Hapo pasingekuwa na shida. Kwa sababu ya kwanza ya kufanya mtengane, yani mtengane, Biblia inagonga muhuri pale, inakupa uhuru mfumanie mke au mume kwa uasherati. Sasa ukiangalia CHRISTINA kweli amemfumania mume wake Au amefumaniwa ni yeye?
Au amefumaniwa?
Si aweke wazi tu.
Amesema hata kunyamaza nalo ni jibu.
Jambo la pili unaloweza kumwacha mke au mume, vyote viko kwenye Biblia. Mume au mke akikuzuia kuendelea na imani. Yaani amekukuta au mmekutana na imani au mmekutana mkiwa mnaamini au mlikutana kabla mjaamini, mkaingia, mume au mke anaanza kusema imani hiyo iache. Biblia hapo imeruhusu muache. Lakini kile kitendo cha CHRISTINA kumwacha sana mume nyuma kilikuwa kinaleta maswali ya kwamba nahisi hajaridhika naye, yani haoni vinaendana, haoni ni wa kisasa kama yeye. Na anamshauri wewe binti kwamba kuna makosa ukifanya hayana samahani inayoondoa lile kosa au hayana maamuzi fulani ya kienyeji. Ndoa hapa nitumie tu moja kwa moja, ni ushauri moja kwa moja. Yaani ndoa ina vitu viwili tu unaweza ukaachana na mume ambaye mmezaa naye. Kwanza ifahamike, na mingine inayosema hatukufunga ndoa alinipa shetani. Ifahamike, Mungu anaitambua ndoa alimadamu mmezaa tu. Kwa sababu yule mtoto ni damu mbili zimechanganya, ndio zimewafanya muwe mwili mmoja. Yaani Mungu anaitambua ndoa alimadamu mmezaa tu. Moja. Kwa hiyo hiyo hakuna shetani ndo alikupa, sijui au kujielewa, sijui ni mama alikulazimisha. Yaani hiyo ndio imeshatoka. Na maamuzi yoyote ya kuiacha ndoa hiyo yatakugharimu. Olewa utakavyoolewa unapotea. Kaa useme mimi ni single mother, unapotea. Na ndio maana kipande kikubwa cha wote waliojaribu, wanaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, wamejaribu kuolewa tena, wamejaribu siku kaa waita single mother, unaona wanajaribu kutaka waonekane, lakini wanazidi kupotea. Alimada mume wako bado anaishi na hamkuachana kwa sababu kubwa mbili ambazo Biblia inaruhusu. Sababu ya kwanza, mwanaume au mwanamke.
Mwanamke au mwanaume, mtu asimwache mke au mume, naweka na hilo la mume, asimwache mke au mume isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Ukimfumania unaruhusa kumwacha, na useme waziwazi wewe ni nuru. Hii slogan iliyokuja sasa hivi ya kuna mambo private, kuna mambo ya siri, hii ni ya kishetani. Mungu hana siri, anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Mungu tu hana siri, lakini pia amesema ninyi ni nuru, ninyi taa. Taa muda wote watu wanaiona. Kuna mahali taa inafichwa au inajificha? Taa muda wote inaonekana, inamulika vizuri, inaonekana. Imekufa inaonekana, haiwaki inaonekana, umeme umekatika inaonekana. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa. Hata kama kuna mambo umekosea, yawe wazi. Kuna mambo umefanya sawa, yawe wazi. Wewe ni nuru, wewe ni taa, wewe ni mtu, ni kioo wa kutazamwa na watu kujitazamia. Kwa hiyo kama ulimfumania mme, ulimfumania mke, weka wazi. Na ndio maana wakati mwingine Mungu alituacha mijitu kama mimi. Yaani mimi nikimfumania mke wangu au nikijifumania, mimi najitangaza mwenyewe, nasema sifai tena kuwa mhubiri, nimejifumania. Mimi siwezi. Yaani kwa maisha ambayo ninaamini hayo, hakuna cha kuficha, na ndivyo Mungu ambavyo anataka. Ni malaya tu na wachawi na wezi ambao wanasema kuna vitu vya private. Hakuna cha private, hakuna kipya, hakuna kitu ambacho watu hawakijui kwenye ndoa. CHRISTINA SHUSHO alichelewa sana kutoka kwenye ndoa, na wakati ndoa yake angeweza ikiwezekana kutoka mapema, kwa sababu ni kama yeye, mimi nasemaga sasa yote, ni kama yeye ni wa kisasa zaidi. Yaani kenyewe ni kama ni ka kisasa, ni kama mume mkowe kwa Kinyakyusa, goigoi, yani ni kama mume goigoi, na asijua hata umri kinagaubaga sana, lakini kama CHRISTINA SHUSHO bado ni katoto kabinti, kana ubinti, kana utoto, bado kabichi. Alafu mume ni kama mume ni kama siku ni kama zimeenda, lakini hatuwezi kusema zimeenda kwa sababu hatuwezi kusikia umri wake. Na wakati mwingine shida zinaweza kufanya ujulikane muda umeenda, kumbe ni shida tu zinakupiga piga. Kwa hiyo kwa muonekano ni kama yani haviendani, yani haviendani. Kwa ukiangalia kwa undani ni kama CHRISTINA SHUSHO ameishi kwa kujilazimisha hayo mambo yaende miaka yote hiyo, lakini kaishi kwa akili na nidhamu kubwa na ufahamu mkubwa. Ni kweli wadadisi wa mambo, wafuatiliaji wa mambo, tulipokuja kufahamu tu, kuliona tumbile na mng'ato, tukaishi binti itakuwa kwa vyote vile anaishi hawaendani, ndio maana akamweka nyuma. Yani moto huu ni mtetezi wangu Yesu peke yake, unikumbuke peke yake, kwa sababu Biblia kisha itwa ni mwili mmoja, na wewe ni nuru, unahitaji huo mwili wote ujulikane, watu wasijue ubavu mmoja tu wa kushoto, inabidi watu ujue mwili mzima. Sasa wafuatiliaji wa mambo kwenye masuala ya unikumbuke, uko peke yako,
Kitu gani angalau walikuwa wote?
kitu gani walau kule nyuma, lakini hatukuona, sisi hatukuelewa. Sasa sisi wengine wafuatiliaji wa mambo kwenye video ile hatukuelewa kama walionekana, hatukuelewa.
Tulikuwa tunajua baba yake labda.
Amen. Kwa hiyo tukaishi binti anako, lakini hakakumuonyesha mume wake, ila alionyesha kuonekana anaheshimu sana ndoa.
Na alionyesha kuamini anaweza akabadilisha muonekano wa mwanaume, wakaendana, akawa wa kisasa. Mara nyingine nilichekaga, nadhani ni kimjini, kuna mahali waliongozana kwenda kutoa msaada mahali, kutoa brother man kanipigia na jinsi fulani safi, sema ni uvaaji au ndo mnajaribu na walau niwe kijana au ni anyway, hayo tunaacha. Katika vitu ambavyo wastaki, mimi wastaki ni feki kuonekana mkubwa au mdogo. Mimi nataka kuwa yule ninayetakiwa kuwa. Kama kuna makosa niliyafanya huko nyuma, watu waendelee kuyaona makosa hayo ili wasije wakafanya makosa na wao ikawagharimu. Hiyo ndio maana ya ninyi ni nuru ya ulimwengu. Manake mazuri yote mliowahi kufanya yawekeni hadharani, watu wajifunze, wasije waendelee kufanya mazuri hayo. Mabaya yote mliowahi kufanya yawekeni hadharani ili watu wajifunze, wasije wakafanya mabaya hayo. Hakuna kosa ulilolifanya sio mtaji wa wewe kuja kufanya vizuri na watu wengine kuja kufanya vizuri. Amen. Kwa sababu hii Biblia hii tunaisoma, inatujenga, inatuimarisha, kwa sababu akina Paulo wameandika makosa yao ya kuua watu bila kujali serikali, mitume watawachukuliaje. Wamerudia rudia, niliyeua watu, niliyeua watu, niliyeua watu, niliyekuwa mbaya, niliyekuwa mbaya. Ndio maana tukaelewa. Waliokemea wahubiri wakaandika, nilimkemea Kefa na Barnaba, ichukuliwa na unafiki wao, tukaelewa. Kwa hiyo Biblia imekuwa nuru kwa sababu iliandika tabia zote za watu.